Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Sana nitajikita kwenye hoja ya kamati ya miundombinu, Wizara ya Miundombinu, kwa kuwa mimi ni mjumbe vile vile wa hiyo kamati ya hiyo, kwa hiyo tunafanya kazi pamoja na wizara pamoja na mashirika yake yote. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kwa kuzungumzia swala la TAZARA. TAZARA, serikali inaendelea kuwalipa watumishi mishahara, bado mazungumzo yanaendelea kufanyika kati ya nchi mbili, na tuliishauri serikali kwamba kuna haja sasa ya kukaa na kuzungumza na wenzetu wa Zambia ili tuone namna gani tunagawana, tutenganishe hivi vitu, Tanzania tushughulikie upande wa Tanzania na Zambia upande wa Zambia, kwa sababu kutokufanya hivyo tunaona kuna mdororo mkubwa wa TAZARA, na TAZARA ni mwokozi kwa kuokoa barabara zetu na kupata mizigo mingi inayotoka katika nchi mbalimbali kwenda na kuja. Kwa hiyo nashukuru kwamba mambo haya ya Tanzania yameshaisha. Sasa tunaongoja ndugu zetu wa Zambia nao wafanye, alafu baadaye mambo haya yatakuja kuingia kwenye mabunge yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini pamoja na serikali kuilipa watumishi mpaka leo wa TAZARA mishahara, lakini kuna tatizo kubwa la wastaafu wa TAZARA. Kuna wale wastaafu walioenda mahakamani na wameshinda kesi kama 270, hazina inaendelea kuwalipa kidogo kidogo, ingawaje sio utaratibu, lakini sasa ina siasa juu inategemea nani anafuatilia zaidi, kwa sababu ameshashinda kesi, wameambiwa walipwe, lakini inaenda kidogo kidogo sana kiasi kwamba wengine wanakata tamaa na wanakufa hawajapata hiyo hela.
Make your day. Your day.
Sasa mimi naiomba serikali, naishauri serikali, hebu iwalipe hao wastaafu walioitumikia hiyo reli kwa moyo mmoja, acheni kulipa kidogo kidogo. Ukiachilia hawa 270, bahati nzuri kuna taarifa kwenye kamati tuliiomba ya hazina na kweli wameileta, ina watumishi wengine wastaafu 1172. Hao bado wanataabika, wako mtaani, bado kuna kizungumkuti mkubwa. Hawa wanaolipwa walioshinda mahakamani, inaonekana wale waliostaafishwa kwa lazima miaka 55 badala wameshinda kesi na wanalipwa hiyo hela, lakini wale 1172 TAZARA hiyo hiyo kwa sababu hawajaenda mahakamani, wamewambia hawana stahili ya kulipwa hiyo hela na walistaafu miaka 55 wakati sheria ilikuwa inasema kwa lazima miaka 60. Sasa hiyo ni shida kubwa. Hivi kwa nini hawa watu wanateseka nchi hii? Kuna mlolongo mkubwa nilivyopitia ile taarifa ya hazina, kwa kweli inaenda mbele na kurudi nyuma. Hebu wahurumieni hawa waliofanya kazi, mainjinia, nani, wataalamu mbalimbali, watu wa kawaida. 1172 si watu wachache hao. Labda deni lao limekuwa kubwa sana, wanaambia hao hawana haki, wakitaka waende mahakamani. Yaani kuna taarifa kubwa sana. Basi serikali iitishe mkutano wa pamoja na hao wananchi, hao wastaafu, basi waambie, maana wanateseka. Wengine kutoka Mlimba wanaitwa Dar es Salaam, njoni msikie majibu, wanahangaika, wanakopa, wanadhani watapata. Yaani hali ni mbaya kwa wastaafu wa 1100. Hebu serikali oneni uchungu, hawa watu wanazidi kuhangaika, wanazidi kufa, wanazidi kuumia. Muwape jibu la moja kwa moja, sio la kwenye makaratasi tu. Mheshimiwa Mwenyekiti, niongezee masuala ya NIDA. NIDA tuliwaita juzi kwenye kamati yetu. NIDA ingawa utashangaa, Makiwanga kwa nini anaongelea NIDA? NIDA na TCRA ni kama uji na mgonjwa. TCRA sisi tunasimamia kama kamati ya miundombinu. Tumewaita NIDA pale, wanachokisema ni tofauti kabisa na kwenye ground. Mimi ni mbunge wa Mlimba. NIDA mpaka tarehe ya rais aliyotangaza tarehe 20, NIDA wako pale Ifakara tu, Mlimba wamegusa kata 5 tu, kata nyingine zote hawajakanyaga NIDA. Nimemuuliza mtaalamu wa NIDA pale Kilombero, anasema tumepeleka bajeti makao makuu, lakini hiyo bajeti haijaja. Kwa hiyo NIDA wana matatizo makubwa ya pesa, wanawafungia watu simu zao wakati hawapeleki bajeti watu wakasajiliwe. Sasa nataka kauli ya serikali.
Wananchi wa vijijini, kama hapa mjini watu wanapanga foleni tunawaona, NIDA wapo, watu wanaenda kusajili. Je, huko vijijini hali ni mbaya, NIDA hawapo, hela hamna, mitambo haiendi kwa wananchi, watu wanateseka na simu ni kila kitu. Sasa tunataka majibu ya serikali. Kwa nini wanawafanyia hivi watu wa vijijini, hususan watu wa jimbo la Mlimba? Walifika tu pale Makutano, kata ya Chita kwa uchache, hawajafika Ching'anda, Karengakelo, Mlimba, Kamwene, Utengule, mpaka Tanganyika, Masagati, mpaka Uchindile. NIDA mtafika lini kusajili huko hivyo vitambulisho vya watu na mmeshawafungia simu? Lakini kuna kikwazo, naomba kuishauri serikali. Sharti moja iliwe, unatakiwa uwe na cheti cha kuzaliwa au cheti cha darasa la saba. Kule kwangu wamehamia watu wengi kutoka katika Tanzania hii, hasa kwenye kanda ya Ziwa, wapo kule vijijini. Mheshimiwa Mwenyekiti, wale watu wamezaliwa huko huko vijijini kabisa, hamna hospitali. Wale watu hawajasoma kama unavyojua tena, wafugaji wameshakuwa wakubwa, hawana cheti cha kuzaliwa wala cha darasa la saba. Ina maana hao watu hawatasajiliwa mpaka milele nchi hii. Hebu serikali kaeni tuwaangalie hawa watu ambao katika hizo sifa mlizoweka hawatasajiliwa milele. Je, mtawahesabu ni Watanzania ama ni wakimbizi? Hebu naomba mkae chini mfikirie namna ya kuwasaidia watu katika vijiji, hasa jimbo la Mlimba. Kuhusu TASAC, Mheshimiwa Mwenyekiti, tulipitisha sheria hapa, lakini mwaka jana 2019 wameleta schedule of amendment, zile sheria amend, sio shed, zile amendments za sheria mbalimbali zile. Yaani ukishasikia sheria mbalimbali zinakuja hapa ujue hapa changa la macho. Kwenye nani kamati haiji tena. Ikija hapa inapitishwa haraka haraka. Kumbe kwenye TASAC, pamoja na kuwa tulipitisha sheria mama kwamba TASAC itashughulikia masuala ya vitu ambavyo vya usalama wa nchi, matokeo yake zile sheria zilizopitisha za nyongeza 2019 wamesema inclusive. Ina maana bidhaa zote zinazopita bandarini TASAC watafanya tallying.
Taarifa.
Hiyo ni hatari kwa sababu wanaua kabisa swala la ubinafsishaji.
Taarifa mwenyekiti.
Hakutakuwa tena na mtu anayefanya tena tallying kule bandarini. Matokeo
Ngoja subiri
mizigo kule bandarini, Mheshimiwa Mwenyekiti.
taarifa. Mheshimiwa Charles.
Mheshimiwa Mwenyekiti, msemaji anayezungumza anasema hawa watu hawajasoma. Nampa taarifa tu kwamba hawajasoma, lakini uzalishaji wanaweza.
Mheshimiwa Kiwango na
Ndio naowatetea Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba hawana cheti cha darasa saba, hawana cheti cha kuzaliwa. Wamezaliwa vijijini, wamekulia machungani, hawajaliwa kwa sababu wamekosa sifa, hasa Wasukuma. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeenda kwenye TASAC. Sasa nini
Hao ndio sex pairs yao.
matokeo yake kwa zile zile sheria tulizopitisha mwaka jana za kuongezea ile sheria kubwa ya TASAC, imetokea hivi: wenye viwanda sasa, wafanye biashara wakubwa wanahama kwa sababu wana gharama kubwa ya storage. Wale watu ambao wanaingiza mafuta, labda mtu anakaa bandarini mpaka miezi kadhaa hajatoa mizigo yake. Watu wa madini wanaagiza vitu vya spare kwenye migodi, wanakaa siku kadhaa, meli zinakaa hapo. Watu wanaona hiyo haiwezekani, wanaondoka,
asante. Asante sana kwa mchango wako.
bandari inaenda kufa. Mwenyekiti, hizi dakika tokea hivi, wenye viwanda sasa, wafanye biashara wakubwa wanahama kwa sababu wana gharama kubwa ya storage. Wale watu ambao wanaingiza mafuta, labda mtu anakaa bandarini mpaka miezi kadhaa hajatoa mizigo yake. Watu wa madini wanaagiza vitu vya spare kwenye migodi, wanakaa siku kadhaa, meli zinakaa hapo. Watu wanaona hiyo haiwezekani, wanaondoka.
Asante. Asante sana kwa mchango wako.
Bandari inaenda kufa mwenyekiti. Hizi dakika.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.